Tumejiandaa kikamilifu na tuko tayari kwa mikutano kama ratiba itakavyokuwa inasema, itakavyoisema hapa chini. Tarehe 7 atawasili kwenye viwanja vya ndege vya Mwanza saa 2 kamili asubuhi, na kutakuwa na mapokezi pale kwenye roundabout ya uwanja wa ndege pale Mwanza Airport. Baada ya hapo tutakuwa na mkutano mdogo pale kwenye stendi ya Buhongwa. Pale atapita kusalimia watu kwa sababu ni eneo ambalo lina watu wengi. Kwa hiyo mgombea wetu wa urais Dr. Samia Suluhu Hassan atapita atasalimia pale Buhongwa. Baada ya Buhongwa kutakuwa na mkutano Misungwi kwenye viwanja vya ng'ombe Mnadani. Pale pia kutakuwa na mkutano mdogo. Baada ya hapo tutakuwa na mkutano mkubwa wa hadhara Sengerema kwenye viwanja vya Tabasamu maarufu kama viwanja vya Mnadani. Lakini tarehe 8 mwezi huu wa 10 kutakuwa na mkutano mkubwa wa hadhara kwenye uwanja wa Nyamagana. Ndugu wanahabari, nachukua nafasi hii kuwataarifu wananchi katika maeneo ya Buhongwa, Misungwi na katika viwanja vya ng'ombe na mkutano wa hadhara Sengerema Mnadani mjini. Ndugu wanahabari, nachukua nafasi hii kuwakaribisha wote kujitokeza kwa wingi kusikiliza sera nzuri za mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi.
Mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan anategemewa kuingia tarehe 7 ndani ya mkoa wetu huu wa Mwanza. Atapata nafasi ya kuwasalimia wananchi watakayekusanyika katika viwanja vya airport. Na pale airport kutakuwa kuna vitu ambavyo tumeviandaa. Atapokewa na farasi wawili, lakini pia atapokewa na ngamia wasiopungua wawili. Tunajipanga katika ngamia hao ili kuleta hamasa ya kumpokea mgombea wetu katika mkoa wetu wa Mwanza, na pia Buhongwa tutaweka farasi wawili. Ina maana akitua tu airport atasalimia watu, wananchi wa mkoa wa Mwanza, na hatimaye tumewaandalia tena wananchi katika kituo cha pale Buhongwa kilichoko Nyamagana, na kutoka hapo ataenda kusalimia wanachama na wananchi katika wilaya ya Misungwi katika uwanja wa Mnadani ulioko pale Misungwi, na hatimaye ataondoka kwenda kufanya mkutano mkubwa wa hadhara katika viwanja vya Tabasamu vilioko pale Sengerema. Tunategemea mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi atakuwepo ndani ya mkoa wetu takriban siku 3.